Lakini sisi leo tujieleze, leo hii chazi hii nafasi yetu. Mheshimiwa Sillo, leo tuseme nini umefanya kwa miaka mitatu, alafu wananchi wataelewa na wataeleza wenyewe kwamba kweli mbona yamefanyika. Nafikiri nimeeleweka. Jambo la kwanza hapa Umagi Sekondari, sauti inafika? Umagi Sekondari mabati 55. Naomba tuwe wasikivu, kazi iliyofanyika chini ya Sillo toka ameingia mpaka wa sasa, na bado na miaka miwili ya awamu hii. Umagi Sekondari hapa ameleta bati 55. Bati ya 55 ameomba NBC, no, NMB bati 55 thamani ya milioni 1,500,000. Umagi Sekondari madarasa mawili yamejengwa ya Uviko milioni 40, yale kule ng'ambo milioni 40. Utwari Sekondari darasa moja la Uviko milioni 20. Ujenzi ofisi ya kata ya Madunga ile tunakamilisha sasa, ofisi ni ya kisasa, milioni 10 imetoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya chini ya Sillo. Kituo cha afya Madunga ametoa hela ya mfuko wa jimbo. Hii hapa niseme kidogo, hela ya mfuko wa jimbo ni hela ambayo sio nyingi, milioni kama 93, lakini tunakata 25. Akigawagawa hapa pengine milioni 1,700,000, milioni 2, milioni 1,500,000, sana sana milioni. Sillo kwa kituo cha afya Madunga ametoa milioni 12, kitu cha hatari. Milioni 12 ambayo si jambo la kawaida. Amepunja kata zingine, milioni 12 amepeleka kituo cha afya Madunga kutoka 93 kwa kata 25 inagawanyika. Hayo amewapendelea milioni 12 kituo cha afya Madunga kwenye mfuko wake wa jimbo ambaye ana mamlaka nayo. Akitaka kupeleka mahali moja ni ruksa yeye anavyotaka, lakini ameona Madunga awapelekee milioni 12. Lakini ujenzi wa kituo cha afya Madunga, serikali kuu yeye ndio ameelekeza. Tena nimesema sana kwenye mikutano mikuu, yeye ndio ameongea na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwamba kuna kituo cha afya moja tuipeleke wapi? Mheshimiwa Sillo unataka? Akasema sana. Sillo kanipigia simu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri diwani wa Madunga, ninajua umeomba kituo cha afya, maombi yako yako Dodoma. Kwanza wewe una ardhi ya kujenga kituo cha afya? Nikamwambia tena wananchi wameshapitisha. Akasema basi nakupa kituo cha afya. Kimejengwa leo, hakijajengwa? Milioni 500. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Gidmar serikali kuu milioni 40. Ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya msingi Gidmar serikali kuu milioni 6,600,000. Ujenzi wa matundu ya vyoo 11 shule ya msingi Madunga, mfadhili amepatikana. Vyoo mmeona vya kisasa shule ya msingi Madunga, mfadhili amepatikana chini ya Mheshimiwa Sillo milioni 36. Ujenzi wa matundu ya vyoo 11 tena shule ya msingi Endala, mfadhili chini ya Sillo milioni 36. Uboreshaji wa zahanati ya Madunga Kati serikali kuu. Sasa hivi Mheshimiwa Sillo mafundi wanaendelea, wako pale site, milioni 62,500,000 zahanati ya Madunga Kati. Ujenzi wa vyoo matundu 21 shule ya msingi Utwari serikali kuu, sasa hivi fundi yuko site, kazi inaendelea, milioni 57,200,000. Ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Utwari, mfuko wa jimbo ametoa bati 110 ambayo ni sawa na shilingi milioni 3 ofisi ya kijiji, na leo watu wanakaa pale, ofisi iko safi. Ujenzi wa josho la kijiji cha Utwari, serikali kuu imeleta hela chini ya Sillo milioni 23 josho. Ujenzi wa josho tena kijiji cha Gidmar serikali kuu milioni 23 chini ya Sillo, kazi inaendelea. Ujenzi wa daraja la Yasi, si mnaendaga Utwari Dankagaandi khoro Dakar kisasa pale Yasi, mnaona magari yalikuwa nazama pale kwenye tope, kwenye maji, sasa hivi unapita juu kwa juu, mmeona eh?
Ile hela ni nyingi sana. Sasa hivi nilikuwa nawasiliana na TARURA, ameshindwa kunipa jibu, anasema angalie kabrasha. Nikamwambia sisi tunatosha kujiongeza kwa watu, si lazima tujue bei sana. Daraja imejengwa haijajengwa Yasi? Asanteni sana, chini ya Mheshimiwa Silo. Ufunguzi wa barabara mpya ya Madunga kupitia Kameu kwenda Bashnet. Hii barabara mmeona imewekwa changarawe mpaka Bashnet milioni 168. Usambazaji wa umeme umeongezeka kabla hajaingia. Sasa alipoingia umeme umeongezeka, lakini bado kuna kazi kubwa hapa inatakiwa, na kazi hii ni endelevu. Na nikimaliza hapa nitasema hapa mbele yenu na nyewe baadaye mtasema, maana kazi ya umeme bado sana kwa kata yetu, si ndio? Lakini kazi imesogea sogea. Mradi wa maji Ruwasa kijiji cha Gidmar ambayo sasa yanatumika, serikali kuu imetoa milioni 190 na huduma inapatikana sasa hivi. Lakini mradi wa maji wa Ruwasa sasa Ziwa Madunga, ambayo wakati wowote yeye ataeleza, mimi sitaki kusema, si nimesema sana na nyewe mara nyingi, ni mradi mkubwa wa bilioni 6, bilioni 6. Sasa yeye ataongea baadaye, ataongea lini mkataba utawekwa, namna gani kazi inaanza, lini tunapata huduma ya maji. Maji haya ni mengi, yatasambaa kila taasisi, kila kaya, kila kitongoji. Sasa kila kitongoji kipata mradi wa kutosha wa maji, kama kuingiza nyumbani kwako, hiyo si kazi ya kwako jamani? Kwa mfano vituo, kitongoji cha Endala vituo 8, vituo vya kutoa maji 8, Halemi, Halmirka, Halmirka, Halmirka mpaka 8. Sawa? Kitongoji kimoja tu cha Endala vituo 8, Ngorongoro tu 5, Tangu ngapi, Gidumar ngapi, Utwari ayakanja. Kwa hiyo mradi mkubwa unakuja wa heshima kwa Madunga. Mheshimiwa Silo atasemea. Na mradi huu niseme tulikwama sana huko nyuma. Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana sana kwa sababu jambo hili la Ziwa Madunga ilikuwa ninipasua sana mimi kichwa. Kila nikifanya nini naona ziwa maji yako mengi, lakini nashindwa. Mimi tu kuchokoza kumwambia Silo, bana kuna ziwa hii uone kwanza uone. Akaona, nikamwambia sasa ni kazi kwako kule Dodoma, kazi hiyo ufanye. Kweli hatujakaa sawa, tunaona mswada huko bungeni, hoja ya Ziwa Madunga iko bungeni, ameshaibomoa tayari. Mama Samia akatuma wataalamu. Leo ukifika Utwari utaona mabomba yalivyojazana huko.